Hapa kuna matumizi mabovu ya pesa, hilo lazima tuwe wazi. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, kama haya maneno utakayoyasema ni uongo, naomba uunde task force ya kwako ya TAMISEMI waje wafanye ukaguzi maalum, na mimi nitawapa baadhi ya input. Nikiferi Mheshimiwa Waziri, kama nitasema uongo, niko tayari kujiuzuru ubunge wangu. Sijawahi kumuonea mtu, sijawahi kumsingizia mtu, lakini mtu yeyote anayechezea pesa iliyoletwa huku lazima niwaambie ukweli. Tokoka Rakebi. Moja, naanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umefanya kazi nzuri sana na DC na kamati ya ulinzi kwenye kusimamia madarasa. Sisi wengine tulikuwa tunaona kama mmechukua na nafasi ya ubunge. Hongereni sana. Lakini unajua huwezi kujua yote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukichukua mkataba wa Geita mjini na kupeleka tu eneo dogo, Geita mjini wamechonga madirisha kwa shilingi 280,000. Hii halmashauri yako badala ya kuchonga, ukienda Buchosa 270,000, Sengerema 290,000, Bukombe wapi huko haijawahi kufika 300,000. Halmashauri yako hii haikutangaza tenda, ilivyoenda Geita ikatangaza mchakato, ikaona hawatapata hela hao Nzega. Tumechongea madirisha Nzega, dirisha moja shilingi 320,000. Sasa unaweza kupiga hesabu, mkataba wa Geita mjini unao na waziri nitakupa 280,000, huku kwetu 300,000 na ukijumlisha haraka haraka madarasa 356, sio 100 hiyo Mheshimiwa Waziri, au unapiga hesabu vibaya? Na mimi ni dokta mtaani, hesabu nilikuwa napata hii. Tumepigwa 100. Kataa mkurugenzi kama ukwenda Nzega na afisa elimu, nitoe nyaraka hapa sasa hivi. Lazima mimi niwe mkweli. Sasa ukiona mimi nakuwa mkorofi kwa sababu hamnisikilizi, nikiwashauri mnachengana, mnarobu vitu bila kufuata utaratibu. La pili Mheshimiwa, simenti. Mheshimiwa Waziri, simenti ya kujenga hayo madarasa, wewe unajua utaratibu wa serikali. Mkurugenzi wa halmashauri bila kufuata utaratibu amechukua mamilioni ya hela 100 sijui na ngapi, akamlipa mfanyabiashara wa Tanga. Mheshimiwa Waziri, tunaletewa gari moja moja. Hivi ni serikali ya wapi inachukua hela inaenda inamwekea mfanyabiashara, halafu yeye ndo anaanza kutusombea leo lori moja, mkipiga kelele leo lori mbili. Kwa nini usingewapa watu wa Nzera hapo milioni 100 na kitu? Zingekuwa wapi leo? Tungekuwa na maendeleo hapa. Tumekuja kugundua mbunge na kutana na barua kwa walimu zinawataka waingize hela kwenye amana, akaunti ya amana. Kwa mpango gani? Oh, tuliona tukope huku tulipe haraka haraka, simenti ilikuwa inapanda. Paki imefika na simenti 24,000 wakati huku inauzwa 21,000. Kataa mkurugenzi kama anasema uongo. Huyu ndo kingi, hamna kumumunya maneno. Mheshimiwa Waziri, sisi Geita, mimi Msukuma nililala ndani siku 7 nikitetea tupate hela ya mgodi kutoka dola 240,000, leo tunalipwa bilioni 10. Na kesi hiyo niliendesha mimi kwa milioni 10, sikulipwa na mtu, nilijitolea. Pesa zimetoka Mheshimiwa Waziri. Tumepitisha bajeti, mkuu wa mkoa ndo anatusimamia kusaini. Nenda kaangalie Geita mjini, wako karibia 65%, wanajenga uwanja, wanajenga nini. Leo sisi tunaanza bajeti nyingine, tuna keshi bilioni 4.3. Wanabishana tu, document uongo, wanaenda huku uongo, nitakupa mheshimiwa. Paka leo bilioni 4.5 zipo. Tunaenda kuanza bajeti mpya tena, sisi tuna hela, wazungu wana hela. Zimekaa kule, mkurugenzi amekalia swaga tu na ubabe. Sasa mambo kama haya mimi siwezi kukubali hata kidogo. Kwa hiyo mheshimiwa, huyu afisa elimu sekondari, zimeletwa pesa za madarasa maabara 12 milioni 360. Kama utamwagiza mkuu wa mkoa awe naye ampeleke tu moja lililoisha. Moja tu lililoisha kwa hiyo hela patupu. Umeelewa? Zinachezeshwa hizo document kwenye ugavi, watu wamegawana kwenda supervision, nenda kakague hizo tarehe kama utakuta wameingia hata shule moja kwenda kukagua. Hamna. Ukimwambia mkurugenzi anachukua anaweka wa hamna, hiyo biashara imeisha kwa kingi. Mheshimiwa, najua nitakujaza mengi sana, lakini kikubwa kwenye hii halmashauri, sisi kwenye taaluma ya sekondari tumeferi sana. Ukiangalia matokeo yetu hayako vizuri, pamoja na kwamba tumepata 1-1, lakini hatukustahili kwenda huko. Tuna hela, tuna vitu vizuri, jimbo linang'aa. Sasa nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, afisa elimu sekondari, hizi takwimu nilizokupa najua tunaweza hata tusisalimiane, ila kama na Ukileta timu yako ikikupendeza, chukua maamuzi. Ukileta timu ikakuta haya maneno nimesema uongo, haki ya Mungu namlipa huo usumbufu atakao kuwa umemsimamisha, na kwa pia kwa Mungu utamlipa hela yangu. Yaani watu wanasaini hela, wanashinda ofisini. Hata ukimchukua hapa sasa hivi mwambie akupeleke shule ya sekondari Nyakongochoro, hapa jui. Ana miaka 10 yuko hapa. Sasa tunaweza kuwa na afisa elimu wa design hiyo. Na tosha na wose bano bakokuwa na pressure. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, huu ni mfano. Nimekupata bahati na umeitika vizuri. Namshukuru Waziri Mkuu na wewe na Mheshimiwa Rais, baada ya kuona ile klipu akakwambia njoo. Najua umekesha na majibu haya yarudi vile vile, simuoneagi mtu. Katika halmashauri zilizokuwa zimetulia kwenye mkoa huu miaka 9 hatujawahi kupiga kelele. Hata DC kumuita tu tumegombana. Sasa hivi tumeletewa mtu mbabe hataki kufuata utaratibu. Rokinelo shikolo mlasa ngatuitolaga ngume. Yaani lazima ujirekebishe tufanye kazi. Hizi ni hela za watu, lazima tufuate utaratibu. Kuna vikao, sio tu kusingizia nimeongea na mwenyekiti. Mwenyekiti ni kwa niaba na kamati ni sisi, kamati ya fedha lazima tushauri kwa kucheki mwenyekiti ni mgeni kidogo kwenye halmashauri. Mwayomi cha Bukobe tu, hakuna Bukobe hapa, lazima tufanye kazi mheshimiwa. Na amani, nimeamua niyazungumze haya kwenye public hivi ili labda wajue kwamba huu ndio utaratibu. Na wale tulioanza nao udiwani, mimi mwaka 2010, mimi sinaga siri, unapigwa hadharani hivi na watu wajue tuna mtu mwizi anatula ganji. Oromoa amoni peja no kifura kwani amashamba yangu ndinako. Lakini lazima niwaambie watu ukweli. Na mimi Mheshimiwa Waziri, ndio maana nimekuwa mbunge wa kudumu hapa. Mimi sili ganji, nashindia hata vitumbua. Halafu mnauiza wakunja mia tu wayoba na bareta, hakuna michezo eneo. Lazima uache maelekezo Mheshimiwa Waziri, tufate utaratibu wa pesa ya serikali. Hakuna mtu ambaye atapiga kelele. Kila mtu asimame, hawe na nafasi yake, amheshimu mwenzie. Mheshimiwa Waziri, hapa tulikuwa na utaratibu kila mwisho wa mwezi tukikaa kamati ya fedha toka mwaka 2012 kwa barua ya Hawagasia nikiwa mwenyekiti, kila mwisho wa mwezi tunapewa taarifa ya akaunti za halmashauri kwenye baraza na kwenye kamati ya fedha na makablasha ninayo hapa. Amekuja bwana mkubwa bingwa wa kuhamisha hela, hataki kuweka statement. Ukimuomba anasema kanuni haimruhusu. Mheshimiwa, mimi na kiapo kabisa cha bunge, nawezaje kuharibu sifa nani siri ya serikali? Sasa mheshimiwa, hayo ndo mazingira na rais aone huyu ndo mkurugenzi ambaye mimi ninaye na mimi nitapambana naye. Kataa mkurugenzi kama ukula ganji kwenye simenti, kama anasema uongo.